Akimshawishi msimamizi yule aliyopita kuuza eneo hilo, ilhali eneo lina kuna wakfu. Wakieleza lina wakfu.
Eneo la nini?
Si tunaendelea kusoma.
Ah, usiendelee basi, mimi sina kujua. Sheikh, ni kocha kwako cha kwangu.
Cha kwako.
Ile eneo lina wakfu.
Sisi tunakwenda ya mahakama.
Na kuuliza ile eneo lina wakfu?
Lina sadaka, sio wakfu.
Lina la sadaka, sio wakfu.
Lina sadaka. Ni eneo, ni sehemu tu iko ya madrasa, sehemu
Iko sehemu ndogo. Hapo ni nini? Ni sadaka.
ambayo ndio wamesema wakfu.
Hapo ni nini wanasema?
Wewe kama bana, alafu mimi niendelee kusoma.
Ah, tuendelee taratibu. Sitaenda kwa hatua. Kuna wakfu, kuna sadaka.
Ndio hiyo wakfu.
Wakfu. Kwa kuna wakfu.
Inavyosema.
Nani alitoa wakfu?
Yeye mwenyewe. Tuendelee. Jamani, tunaendelea hii.
Sheikh, usinipangie.
Sijakupangia mheshimiwa.
Unajua ungwana wangu nao unafika mwisho. Na kuuliza ili jengo lina wakfu?
Ipo.
Nani katoa wakfu?
Mzee.
Alitoa wakfu.
Lakini ukupeleka mahakamani. Ndio tunataka tuelezee huku.
Sasa unajua mimi nitamaliza hapa. Utaka tuende mambo ya mahakama na polisi. Mimi nitamaliza, nitatoa maamuzi yangu ya ardhi. Alafu wewe nitakurudisha mahakamani. Unaonaje nikifanya hivyo? Eh? Kwa sababu ushasema eneo la wakfu. Mzee mwenyewe marehemu Sheikh Aldina aliacha wakfu. Na mtu hapa kwenye proceeding unasoma sasa anasema eneo lina wakfu. Na wakili wa mjibu maombi anasema Bwana Ali alikuwa anamshawishi kuuza wakati kuna wakfu. Sasa mimi kilichonileta hapa
Yaani alikuwa kimshawishi huyu kwamba huyu anasema kuna wakfu, sio kama Bwana Ali kasema kuna wakfu.
ndio nasema huyu anasema kuna wakfu. Na nimekuza kuna wakfu, sasa kuna wakfu kasehemu kadogo.
Sawa sawa, lakini ningeomba kwamba wakati tunaendelea hapo tungeendelea kuzisoma hizi zilivyo, kwa sababu kuna vitu vinakuja.
Ndio hapo nataka kujua kwa marehemu Sheikh Aldina aliacha wakfu. Tukifahamu hilo tutaendelea mbele.
Hakukuwa na
Hakuwa na wakfu. Sasa mbona umeniambia uko na wakfu? Sasa nishike lipi?
hapa, sijasema, ndio maana nikasema bora tuendelee uone wenyewe walivyosema.
Kama kuna wakfu hakuna wakfu.
Wakfu upo lakini haukusajiliwa kwa taasisi yoyote.
Kwa wakfu
Sisi baada ya kuona hii, baada ya kuwa tumefanya ya mauzo, ndio maana tukamwile sehemu ambayo kwamba ile ambayo kwamba iko ya madrasa ni sadaka jaria yake ya mzee, ndio tukainunulia sehemu nyingine tukujenga.
Ambao na ameshika.
Kwa sasa hivi tuko ghorofa ya pili, ndio tulifanya hivyo.
Sasa kisheria kesi inapokuwa mahakamani, mheshimiwa, samahani sana, mahakama ni muhimili wa nchi. No, ni muhimili mkubwa wa nchi. Sasa kesi inapokuwa mahakamani haitakiwi, samahani unisamehe, haitakiwi hata uende kituo cha polisi, haitakiwi hata uende huko kwako mheshimiwa, kwa sababu kesi iko ndani ya mahakama.
hiyo sheria namba ngapi?
Sheria sijui, lakini ninavyojua mimi mahakama, kunapokuwa na kesi mahakamani haitakiwi mtu yani ile mahakama, mimi ninavyojua mimi kwamba mahakama, jambo linapokuwa mahakamani linaachwa mahakama walinani, kwa sababu kulikuwa hakuna haja.
Nitajie hicho kifungu cha sheria. Unapojua wewe. Nitajie sasa hicho kifungu cha sheria, sheria namba ngapi, ya mwaka gani?
Sheria mimi nazisikia, sizifahamu vizuri, lakini nazielewa kwa kupitia
Sasa ukishazielewa ndo nieleweshe na mimi nielewe.
sawa sawa, lakini ninavyojua mimi kwamba inapokuwa jambo mahakamani linaachwa mahakama iendelee na kazi yake.
Sasa unapojua na mimi unijulishe na wao wajue kwamba sheria sura namba fulani, section fulani.
Sawa sawa. Hapo kwenye sura nitakwama hapo, lakini habari ndio hizo nilizokupa, unaweza kaangalia nani zote.
Sasa sheria iongelewe hivyo kama Qur'an tu. Unasema sura fulani fulani una gani, unasema afu ndo una ongea tu kwa urefu, si tupo.
Sasa hapa si sasa hapa unaongea kwa ufupi. Sasa hapa hakuna ile nani. Hakuna ile nani.
Ukitaka kuongea Biblia, unasema Yeremia 22 mstari fulani.
Unataja maandiko fulani fulani.
Unataja maandiko yale ya Mungu alivyotaja. Kwa ukitaka kutaja la sheria, taja sheria na section.
Basi achana nayo. Mheshimiwa, unaweza kaangalia
Samahani. Mwisho ni kwamba hukumu ya mwisho ambayo ilitoka tarehe 23 iko hapo.
imo hapa.
Ishu yangu ni wosia wa marehemu, sababu unapoteuliwa msimamizi wa mirathi, kazi yako ni kugawa mali za marehemu.
Ndio.
Kwa aiza utagawa. Sheikh Bol alikuwa anasema kwa mkono.
Endelea, ndio yani nataka kumaliza maana nimeomba maana
Masha maliza ndio. Maliza maliza.
Mimi mbona nilikuacha mpaka mwisho.
sijaongea niambie. Endelea mheshimiwa.
Ukijua kusema ujue kusikiliza.
Endelea.
Alafu mwenyekiti wako hajasema wewe katibu mpaka mwenyekiti akupe nafasi.
Sawa sawa.
Au kama tena mnafanyaje kwenye familia? Mwenyekiti sasa kwa niaba yangu katibu ataongea.
Kila
Au watu wachache.
mweleze kila kitu kile tu.
Sheikh, utaenda kuzungumzia Msimbazi polisi kufanya mchezo eh?
Hapana, nilikuwa nasema
Mimi nazungumza usizungumze. Usijui na vijana hapa? Sheikh, usinipelekee huko.
atwende huko atufiki.
Kwa hiyo ukizungumza na kusikiliza we. Sasa mimi nikizungumza tunaanza jambo lingine. Asalamu alaykum. Habari zenu? Yule binti yuko wapi?
Mwenyekiti. Unamtafuta mwenyekiti?
Tafuta bwana kwanza bwana Michael Makanika yupo? Ndio. Okay.
Aldina. Oh, shehe umerudi? Karibu bwana. Asante. Bisara Mohamed Aldina. Haya. Nyumba hii ilikuwa inamilikiwa na Sheikh Mohamed Aldina na alifariki na aliacha wosia, na mimi nimeuona na ulisajiliwa Wizara ya Ardhi. Mzee aliamua pamoja na kuandika wosia hakumwachia mtu, alisajili kwa msajili wa ardhi. Lakini baadaye kumetokea fracas kwenye familia. Kwa nimekuja kuona na kuwasikia. Ningeweza kuwaita, lakini naweza kuwaita baadaye ofisi, lakini nimekuja kuwasikia. Huyu bibi nishamsikiliza. Kwenye wosia ule kuna sehemu ametajwa, na baadaye nyinyi kama ndugu wenzake mkabadilisha msimamizi wa mirathi, na baadaye ukatolewa kwa msimamizi wa mirathi. Labda nilikuwa na swali dogo tu, wakati mnafungua hizi kesi za mirathi mlipeleka wosia mahakamani?
Sisi hatukupeleka.
Au kupeleka wosia mahakamani,
Hamkupeleka.
Katibu wangu atazungumza.
au kupeleka wosia mahakamani kutokana yeye alivyofungua hakupeleka.
Kwa upande wangu mimi.
Ya familia ambayo tuko wengi, tuko
Familia tuko wengi.
Watoto.
karibu tuko karibu 8.
Huyu pia.
Sasa kuna jambo umeliingia ushataka kuwa msimamizi wa mirathi.
Mimi msimamizi, lakini mimi mwenyekiti, katibu wangu.
Huyu msimamizi ndio
Sawa, lakini yale familia mtaongea na katibu.
mwongeaji mimi.
Ile la kwako la usimamizi wa mirathi, wakati kudai usimamizi wa mirathi,
Sawa. Sikuwa na usia wote.
ulipeleka wosia
Mimi binafsi sikuwa na usia. Sikuwa na usia.
na hujawahi kuona.
Na sijawahi.
Hujawahi kuona.
Unataka niongee?
Ndio.
Nadhani mimi nikitaka kuongea kuna mambo mengi ya aibu.
Ongea sio kwa
Ingekuwa uzuri kwamba pia sisi ungetwita katika ofisi yako tukaongea katika ofisi yako kwamba wao ulivyo, kama yeye ulivyomsikiliza. Maanake hapa tangu mzee amekufa sisi hatuwajui wapangaji wa hii nyumba. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mpangaji yote hatufahamu zaidi ya sisi ya kutuona, na hatuna mkataba wowote wa kumfahamu mpangaji wa aina yoyote. Huyu dada miaka 13 ametudhulumu. Miaka 13 ametudhulumu. Na yako mengine mimi naweza kuongea, siwezi kuongea mbele ya kadamnasi ya watu. Na kuomba uniite mimi nizungumze kwa sababu ni mambo ambayo ya maana yanahusiana na hii kesi. Huyu dada kawadhulumu watu miaka 13, ndugu zake wote. Hata nikupe jina la mmoja baada mmoja hapa, umpigie simu na umuulize. Alafu akenda akafungua mirathi wakati hii nyumba ilikuwa title deed na kwisha, akafungua mirathi za kugushi kwa hakimu diwani ambaye hakuna mwana wa familia alokwenda, lakini sisi tukakubali yote hayo kama vile tumekwenda, kwa sababu kama sheria inavyosema. Akafungua. Juu ya hayo yote hakuwatendea wenzake haki yoyote. Mwaka 2018 kabla hajafungua hapo tuliwahi kumuuliza, bwana vipi, mbona watu wape haki zao? Hakutusikia. 2019 akafungua mirathi kwamba sisi hakutupeleka, hajatushirikisha, ya juu kwa juu kwa hakimu diwani na kutumia nani za uongo. Alafu kenda mbali zaidi, iko point ambayo ni very urgent, naweza kuzungumza kwako, siwezi nikaiongelea kwa hapa, itatishia upande wake. Unaona, sasa hawa ndugu baada ya kuona wapewe haki zao, tukasimama sote kwa pamoja, familia nzima, watu wanane, tukakaa kikao cha wanandugu na muhtasari wake, tukapeleka kwenda kumwengua mahakama ya jumuishi, kumtoa ndani ya usimamizi. Sasa mahakama jumuishi haikuwa na uwezo wa kusikiliza hiyo kesi kutokana na nini? Ilikuwa haipo. Inabidi tukarudi mahakama ya mwanzo. Mahakama ya mwanzo mbele ya Mheshimiwa Juliet Kobo akaenguliwa. Alivyoenguliwa amekwenda mahakama 8 za Tanzania. Kwa ufupi, akenda mahakama ya wilaya kwa Mheshimiwa Msafiri akashindwa. Akakata tena rufaa kwa Jacob, akenda mahakama kuu pia akashindwa. Document zote zipo hapa, hizi hapa, ambazo zote zina hukumu. Na huko nyuma nikikurudia, nyumba akaambiwa peleke document ardhi, hakuzipeleka, ikabidi itolewe notice ya siku 30. Baadaye ndio kaingizwa jina la huyu msimamizi, ambayo hati inasoma jina la huyu, ambaye sasa nyumba ikauzwa bila kuwepo na zuio la aina yoyote. Hakukuwepo na zuio, nyumba ikauzwa. Na hapo hapo vile vile ikaambiwa hao wapangaji wasitoe kodi. Mimi nikaja nikawapa wote hawa mpaka saini zao nazo, wapangaji wote hapa nikawaeleza kuna zuio hapa. Hebu nitolee zuio. Kuna zuio lililotoka kwa Mheshimiwa Kobo Huyu akalikaidi, anachukua kodi nyuma ya pazia, na hata ushahidi ukaenda TRA utaona hii nyumba inavyokusanywa kodi. Sisi wote ndugu hatufahamu chochote, time hiyo tumeuza, lakini hawa wapangaji, hii hapa ya mheshimiwa kodi, hawa wapangaji wako walosaini na wako hawajasaini, bado wanampa kodi yeye. Pamoja mimi sina ushahidi, ushahidi uko TRA, kwa sababu nyumba zinavyolipa kodi reference iko TRA, utaiona. Sasa hizo habari ndio hizo, watu hawakutaka kuuza, wameona dhulma imezidi. Yeye hakuwa wala hajachaguliwa katika hiyo wasia, anasema yeye, sisi tumejenga nyumba ya mzee, sadaka yake tumeijenga Temeke, inakwenda gorofa ya pili, mtaa wa Malumbo.
Madrasa.
Unaona? Madrasa tumejenga hapo na watoto talala hapo hapo, tahfidhul Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani itasomeshwa hapo, khutba hapo. Yani in short, karibu mheshimiwa anaweza kuziangalia hizi. Karibu mahakama zote hizi, judgment zote hizi. Zote judgment zilizotoka, hakuna mpaka judgment ya mwisho utaiona, ambayo judgment ya mwisho.
Na ya mwisho.
Na sasa hivi kuna kesi ipo mahakamani vile vile, kafungua yeye. Sasa kisheria kesi inapokuwa mahakamani, mheshimiwa, samahani sana, mahakama ni muhimili wa nchi. No, ni muhimili mkubwa wa nchi. Sasa kesi inapokuwa mahakamani haitakiwi, samahani unisamehe, haitakiwi hata uende kituo cha polisi, haitakiwi hata uende huko kwako mheshimiwa, kwa sababu kesi iko ndani ya mahakama.
Hiyo sheria namba ngapi?
Sheria sijui, lakini ninavyojua mimi mahakama, kunapokuwa na kesi mahakamani haitakiwi mtu yani ile mahakama, mimi ninavyojua mimi kwamba mahakama, jambo linapokuwa mahakamani linaachwa mahakama walinani, kwa sababu kulikuwa hakuna haja.
Nitajie hicho kifungu cha sheria. Unapojua wewe, nitajie sasa hicho kifungu cha sheria, sheria namba ngapi, ya mwaka gani?
Sheria mimi nazisikia, sizifahamu vizuri, lakini nazielewa kwa kupitia
Sasa ukishazielewa ndo nieleweshe na mimi nielewe.
sawa sawa, lakini ninavyojua mimi kwamba inapokuwa jambo mahakamani linaachwa mahakama iendelee na kazi yake.
Sasa unavyojua na mimi unijulishe na wao wajue kwamba sheria sura namba fulani, section fulani.
Sawa sawa. Hapo kwenye sura nitakwama hapo, lakini habari ndio hizo nilizokupa, unaweza kaangalia nani zote.
Sasa sheria iongelewe hivyo kama Qur'an tu. Unasema sura fulani fulani una gani, unasema afu ndo una ongea tu kwa urefu, si tupo.
Sasa basi, sasa hapa unaongea kwa ufupi. Sasa hapa hakuna ile nani. Hakuna ile nani.
Ukitaka kuongea Biblia, ehe, unasema Yeremia 22 mstari fulani.
Unataja maandiko fulani fulani.
Unataja maandiko yale ya Mungu alivyotaja. Kwa ukitaka kutaja la sheria, taja sheria na section.
Basi achana nayo. Mheshimiwa, unaweza kaangalia
Samahani. Mwisho ni kwamba hukumu ya mwisho ambayo ilitoka tarehe 23 iko hapo.
imo hapa.
Tarehe 23 mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Mwezi wa pili.
Hukumu hiyo ambayo nilikuwepo mimi na huyu dada yangu pia alikuwepo, na mawakili wetu walikuwepo wa kwangu na wa kwake.
Utaiona
Hakimu alitoa maamuzi yake. Baada ya kutoa maamuzi yake akasema kwamba mimi kama msimamizi wa mirathi natakiwa niwe nimeshafunga mirathi hii tarehe 20 na kama sikosei 8 mwezi 24 mwezi wa pili.
24.
Unaona? Na vile vile katika hukumu hiyo hiyo ambayo utaiona mheshimiwa akasema kwenye hukumu yake ni kwamba mnunuzi asibughudhiwe, arudi aende kwenye nyumba yake na akusanye kodi toka tarehe ile ambayo kwamba lilikuwa zuio limewekwa. Mshaona? Na mwisho nafikiri kuna kipengele cha tatu.
Sasa hii kesi ya mirathi, kesi ya manunuzi, kesi ya nyumba.
Kesi ya mirathi yote, mambo yote ndio huyu anaturudisha huko, anaturudisha kwa nyuma.
Kesi yote kwa jumla,
Ndo nasema Sheikh
Yaani yeye aliponipeka mimi sawa, yeye alitaka kuniangua mimi.
Ali, kesi hii iliyosomwa tarehe 23 ni kesi ya kugombania usimamizi wa mirathi.
sio kugombania usimamizi wa mirathi.
Sio kugombania, yaani kutaka kuniangua tena mimi.
Huyu
Sawa, ndio. Sasa
Ndio hiyo.
ali
nyinyi hapa kuna hapa tutaongea kirefu sana.
samani, ngoja nikuonyeshe ile ya mwisho, hukumu ya mwisho.
Tuna siku nzima. Hapa kuna issue mbili. Issue mbili. Issue ya kwanza ni Sara kwa msimamizi wa mirathi, issue ya pili ni Ali kwa msimamizi wa mirathi. No, issue moja. Alafu issue ya pili nyumba hii. Hizo ni issue mbili tofauti. Issue mbili tofauti. Na hata huyu bibi alipokuja ofisini nilimwambia usimamizi wa mirathi, kwa sababu bahati mbaya sana ule wosia wa Sheikh Mohamed Aldina haukutaja executor wa ule wosia. Kwa hiyo familia inatakiwa iteue msimamizi wa mirathi. Nikaa namtania kwamba huwezi kuwalazimisha wenzako kuwasimamia. Wenyewe familia watakaa watateua msimamizi wa mirathi.
Sawa
Mimi ishu yangu hiyo ya kugombea usimamizi hiyo endelee kugombea mpaka mahakama ya rufaa.
sawa sawa.
Mimi ishu yangu ni wosia wa marehemu, sababu unapoteuliwa msimamizi wa mirathi kazi yako ni kugawa mali za marehemu.
Ndio.
Kwa aiza utagawa. Sheikh Bol alikuwa anasema kwa mkono.
Endelea, ndio yani nataka kumaliza na nimeomba maana
Masha maliza ndio. Maliza maliza.
Mimi mbona nilikuacha mpaka mwisho.
sijaongea mimi. Endelea mheshimiwa.
Maliza.
Ukijua kusema ujue kusikiliza.
Endelea.
Ehe. Alafu mwenyekiti wako hajasema wewe katibu mpaka mwenyekiti akupe nafasi.
Sawa sawa.
Au kama tena mnafanyaje kwenye familia? Mwenyekiti sasa kwa niaba yangu katibu ataongea. Sasa katibu atakana wewe ujue mwenyekiti au umpindue na huyu tena. Sasa kazi ya msimamizi wa mirathi Na hii ni kwa Watanzania wote. Kazi ya msimamizi wa mirathi ni kugawa mali za marehemu. Ila naona sana wasimamizi wa mirathi akishaingia tu kwenye hati kazi yake kuuza. Yaani mtu anasema mimi msimamizi jina langu nasoma kwenye hati. Ukiwa msimamizi wa mirathi, kwa sababu marehemu hawezi kumiliki mali. Kwa zile mali za marehemu anaingizwa kwanza msimamizi ili msimamizi agawe. Sasa kugawa kuna pande mbili. Pande ya kwanza, marehemu aliyeacha wosia. Ukiwa msimamizi wa mirathi unachukua wosia wa marehemu unagawa. Kuna marehemu ambaye hajaacha wosia. Marehemu ambaye hajaacha wosia, mnaangalia sheria. Huyu je, alikuwa Muislamu, alikuwa Mkristo, alikuwa mtu wa mila? Unagawa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, au unagawa kwa mujibu wa sheria ya Indian Succession Act, au unagawa kwa mujibu wa mila na desturi. Ndio kazi ya msimamizi. Ndio maana mimi sina tabu sana ninakuwa msimamizi wa mirathi. Mimi tabu yangu ni mwaka 2007 Sheikh Aldina aliandika wosia na aliusajili Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa msajili wa nyaraka. Kwa Ali, wewe ulipopata usimamizi wako wa mirathi, kazi yako ilikuwa ni kusoma ule wosia na kugawa zile mali kwa jinsi marehemu alivyotaka. Sheikh, hii mali sio ya kwako, sio ya kwangu, si ya Sara. Hii mali ya Sheikh Mohamed Aldina. Yeye alivyojua kama binadamu kwamba atafariki akaacha wosia. Wosia maana yake nini? Kwamba nikifa haya yafanyike. Kwa msimamizi wewe, wengine wasimamiwa na Rita, hujawahi kusikia? Mwingine anaweza kaniona hapa sasa, waziri nimekupenda, wasimamie mirathi yangu. Mimi nikija kama msimamizi wa mirathi, nasimamia yale marehemu aliyotaka yafanyike. Ndio kilichonileta hapa. Mtasema tu, wala kuna haja, wala haja kunyosha mkono. Sasa tuko karibu sana. Mkono darasani, mtoto akiwa nyuma aonekane. Hapa mtasema. Ndio hoja. Yaani hoja ya makesi yenu yote usimamizi wa mirathi haya. Haya ni mambo ya familia. Mna haki. Leo anaweza kukataa hata wewe hawa, kwa sababu ana subtract kwa mtu mwingine. Lakini akishachaguliwa msimamizi wa mirathi, kazi yake anapashwa kutekeleza yale marehemu aliyoyataka. Naam, Sheikh.
Sasa kidogo naomba sasa. Hizi naziomba. Nataka kukusomea kitu. Kwa sababu tulia, ngoja shika hii. Hii si ndio ya mwisho. Shika na hii. Sasa nataka nisome kwamba huyu dada Sara alipokwenda kufungua hiyo mirathi yake, kwamba yeye asimamizi mirathi, alifanya uongo mtupu. Alimwambia huyo hakimu wake alipofungua, sisi hatukwenda. Sasa si ndio sisi hatujatuambia twende, yeye kafungua, sisi hatujui.
Hakimu mimi nasema
Samani, narekebisha kauli, nisamee.
Na una hakimu wako?
Sina hakimu wangu.
Hakimu wako.
Hapana.
Una hakimu wako.
hakimu wa mahakama.
Hakimu wa mahakama, unisamee. Sasa alipokwenda kufungua kule, yeye mwenyewe alieleza kwamba hakukuwa na wasia. Nitakusomea hii ambayo imetoka mahakamani. Katika hii nitakusomea utasikia. Huu ni uamuzi wa mirathi namba 60 219 ambapo muombaji Ali Mohamed Alidina amewasilisha maombi ya kumtengua msimamizi wa mirathi ya marehemu Sheikh Mohamed Alidina aitwaye Sara Mohamed Alidina. Maombi ambayo aliwasilisha kwa barua lakini pia kwa fomu ya maombi ya utenguzi akiainisha sababu za kuomba utenguzi kuwa ni msimamizi hakupata kibali cha warithi kufungua mirathi na amegushi nyaraka ikiwemo hati ya kifo pamoja na muhtasar wa kikao cha familia. Kesi ilipangwa kusikilizwa ambapo upande wa mleta maombi uliwasilishwa na wakili Emmanuel Kesi na upande wa mjibu maombi ambaye ni msimamizi aliwakilishwa na wakili Singano Antoni. Na shauri likaanza kusikilizwa upande wa mleta maombi ambapo wakili Emmanuel Kesi alielezea mahakama kwa maombi yaliyopo ni ya kumtengua msimamizi wa mirathi kwenye mirathi namba 60 219 ya mwaka 2019. Hivyo mleta maombi anaomba ateuliwe kusimamia mirathi hii na msimamizi wa awali akabidhi nyaraka zote ikiwa pamoja na hati za kiwanja namba 10, Kitalo namba 8, mtaa wa Manyema, Kariakoo na nyaraka zote zozote zilizotolewa na mahakama na iliyoko kwenye himaya yake inayomhusu marehemu na mirathi hii. Na kuwa sheria ipo wazi sababu ambazo zinaweza kumtengua msimamizi katika kanuni 9 mabano 1 mabano A ya GN namba 49 1971 ambazo Kama msimamizi amepatikana kwa njia zisizo halali, kama msimamizi wa mirathi amefanya kinyume na taratibu kwa mujibu wa sheria. Hivyo ukiachilia mbali upatikanaji wa usimamizi, lakini kuna muda maalum wa kusimamia mirathi ambayo kwa mujibu wa kanuni ya 10 ni miezi 4. Msimamizi anapaswa kuwasilisha hesabu na kufunga mirathi, lakini msimamizi hajawasilisha fomu namba 5 wala 6 mbele ya mahakama hii. Na msimamo huo kisheria umetolewa katika kesi mbalimbali kama revision ya 13/2020 HC Dar es Salaam Registry Beatrice Brighton Kamanga na Amanda Brighton Kamanga Ziada William Kamanga, ambapo Mheshimiwa Macha J Jaji katika ukurasa wa 21 ameeleza msimamo wa muda wa kufunga mirathi, na kama msimamizi asipofunga mirathi, msimamizi wa mirathi asipofunga na kutofuata taratibu mpaka yeye kuteuliwa kusimamia mirathi hii baada ya kuwasilisha nyaraka zilizowasilishwa pamoja na muhtasari wa kikao kilichokaa tarehe 28 mwezi wa kwanza 2019, na warithi walimteua mjibu maombi kuwa msimamizi wa warithi wote walihudhuria na kusaini na wakakubali mtoto wa ndugu yao ambaye ni marehemu Angel kwenye kikao na asaini muhtasari kwa niaba ya mama yake, na alikuwa maamuzi ya warithi wote, na muhtasari huo upo kwenye jalada la mahakama. Aliendelea kueleza kuwa hakuna ulaghai wowote uliopeleka msimamizi kuteuliwa. Kuhusu cheti cha kifo kinachosemekana sio halisi cha marehemu, jina lililotajwa ni Sara Alidina, na cheti hicho kiliadhinishwa kwenye kikao cha mirathi ya jukumu la kufuata alikabidhiwa mleti maombi wa sasa, na hivyo alienda kutengeneza cheti hicho ni mleta maombi na sio msimamizi. Na anashangaa kwa nini leo analeta cheti cha 2018 wakati cheti kinachodaiwa ni hicho. Cheti halisi anachodai mleta maombi kwamba ni halisi kilipatikana mwaka kabla ya kifo. Mazingira haya mleta maombi alikuwepo kwenye kikao na ndiye alipewa jukumu la tafuta mwenendo wa kesi ile. Maamuzi amekuwa akimshawishi msimamizi kuuza eneo hilo ilhal kila mmoja ana eneo lake na kuna wakfu. Wakili alieleza msimamo kutofanya majukumu yote kwa hii anasema walieleza msimamizi kutofanya majukumu. Hapa nakuja maombi, amekuwa akimshawishi yani yule anayeteuliwa kwamba wakili wake ndio kasema akimshawishi msimamizi yule aliyopita kuuza eneo hilo ilhal eneo lina kuna wakfu. Wakieleza lina wakfu.
Eneo la nini?
Sisi tunaendelea kusoma.
Ah, usiendelee basi, mimi sitaki kujua. Sheikh, ni kocha kwako cha kwangu.
Cha kwako.
Ile eneo lina wakfu.
Sisi tunakwenda ya mahakama.
Nakuuliza ile eneo lina wakfu?
Lina sadaka sio wakfu.
Lina la sadaka, sio wakfu.
Lina sadaka. Ni eneo, ni sehemu tu iko ya madrasa, sehemu
Iko sehemu ndogo. Hapo ni nini? Ni sadaka.
ambayo ndio wamesema wakfu.
Hapo ni nini wanasema?
Wewe kama bana, alafu mimi niendelee kusoma.
Ah, tuendelee taratibu. Sitaenda kwa hatua. Kuna wakfu, kuna sadaka.
Ndio hiyo wakfu.
Wakfu. Kwa kuna wakfu.
Inavyosema.
Nani alitoa wakfu?
Yeye mwenyewe. Tuendelee. Jamani, tunaendelea hii.
Sheikh, usinipangie.
Sijakupangia mheshimiwa.
Unajua ungwana wangu nao unafika mwisho. Na kuuliza ili jengo lina wakfu?
Ipo.
Nani katoa wakfu?
Mzee.
Alitoa wakfu.
Lakini hakupeleka mahakamani. Ndio tunataka tuelezee huku.
Sasa unajua mimi nitamaliza hapa. Utaka tuende mambo ya mahakama na polisi. Mimi nitamaliza, nitatoa maamuzi yangu ya ardhi, alafu wewe nitakurudisha mahakamani. Unaonaje nikifanya hivyo? Eh? Kwa sababu ushasema eneo lina wakfu. Mzee mwenyewe marehemu Sheikh Aldina aliacha wakfu. Na mtu hapa kwenye proceeding unasoma sasa anasema eneo lina wakfu. Na wakili wa mjibu maombi anasema Bwana Ali alikuwa anamshawishi kuuza wakati kuna wakfu. Sasa mimi kilichonileta hapa
Yaani alikuwa kimshawishi huyu kwamba huyu anasema kuna wakfu. Sio kama Bwana Ali kasema kuna wakfu.
ndio nasema huyu anasema kuna wakfu. Na nimekuza kuna wakfu, sasa kuna wakfu kasehemu kadogo.
Sawa sawa, lakini ningeomba kwamba wakati tunaendelea hapo tungeendelea kuzisoma hizi zilivyo, kwa sababu kuna vitu vinakuja.
Ndio hapo nataka kujua kwa marehemu Sheikh Aldina aliacha wakfu. Tukifahamu hilo tutaendelea mbele. Tuendelee.
Hakukuwa na
Hakuwa na wakfu. Sasa mbona umeniambia uko na wakfu? Sasa nishike lipi?
hapa, simesema, ndio maana nikasema bora tuendelee uone wenyewe walivyosema.
Kama kuna wakfu hakuna wakfu.
Sikiliza, ni hivi mzee, wakfu upo, lakini wakfu upo, lakini haukusajiliwa kwa taasisi yoyote.
Mimi nasikiliza hata nisikilize. Kuna wakfu Wakfu
Sisi baada ya kuona hii, baada ya kuwa tumefanya ya mauzo, ndio maana tukamwile sehemu ambayo kwamba ile ambayo kwamba iko madrasa ni sadaka jaria yake ya mzee, ndio tukainunulia sehemu nyingine tukujenga.
Ambao nahamishika.
Kwa sasa hivi tuko ghorofa ya pili, ndio tulifanya hivyo. Lakini hakuna kwamba mtu alikabidhiwa taasisi yote kwamba sehemu hii ya wakfu tumekabidhieni nyinyi.
ule wasia umewahi kuona? Ule wasia umeweza kuona?
Mimi wasia sijaona kwa sababu sijakabidhiwa.
Hujawahi kuona. Bwana Michael, ulikuwa unajua kuna mgogoro wote wakati unanunua? Ulikuwa hujui? Nani wakili wako?
Wakili wangu hayupo, yuko mahakamani.
Ana msaidizi?
Nimempigia msaidizi wake, anasema ungetupa taarifa ili niwepo, kwa sababu yeye hayupo, ameenda mahakamani toka asubuhi. Toka asubuhi yuko mahakama nani uko Temeke huko. Ndio.
Wakati unafanya shughuli yote ya mauzo kupata mgogoro. Na fomu yako ya kuhamisha mali ulisainiwa na warithi? Fomu yako ya kuhamisha hii milki ulisainiwa na warithi?
Kuja
Msimamizi wa mirathi ndo ameuza kwa niaba ya warithi? Kuna ile fomu ile ya consent of bequest ulisainiwa na warithi wote?
consent.
Ipo. Baadhi kuna wengine hawajasaini. Hawajasaini.
Kasoro watatu wote tumesaini, ziko kwa makocha wakili wale.
Watu.
Sema wote maana ni wote.
Yaani katika sisi 11 walosaini watu 8. Ambao zipo kwa hawajasaini.
Watatu hawaja.
Ambaye ndo Sara, Bibi Sara na Badruddin na Rahma.
Sasa ulifanikiwaje uhamisho? Ulifanikiwaje kuhamisha milki?
Mimi mpaka sasa sijahamisha bado.
Haujahamisha bado. Sasa mbona umetoa watu?
Na
Mbona umetoa watu?
watu tumetoa kutokana na maelezo ya mahakama ilivyotueleza kwamba tuje kukusanya kodi zetu. Watu hapa hawajatolewa, watu wote wanaofanya biashara wapo.
Madrasa ipo?
Nini?
Madrasa ipo?
Madrasa haipo.
Imeenda.
Tumepangisha mtu.
Ume?
Tumepangisha mtu.
Wewe umepangisha.
Ndio.
Kwani wewe ni mmiliki wa jengo?
Sasa mzee wangu mimi ndio mmiliki kwa sababu hii nyumba nilivyonunua sina hati kutokana na nyaraka nilizonazo ndio mmiliki. Haiwezekani kusema mzee wangu mimi sio mmiliki wakati nyaraka mimi ninazo ambazo zinanihusu kwamba ni
Sema mimi si waziri wa ardhi na ujanja wangu wote, siwezi kusema namiliki hili jengo. Ili umiliki ardhi inabidi uwe na hati. Sasa wewe una hati?
hati mheshimiwa ninayo ambayo bado haijafanywa kazi. Yaani bado haijaingizwa jina langu humu.
Una hati, yani una hati inasoma Michael.
Hapana, inasoma jina la babake wa huyu.
Una hati inasoma Michael Makanika Nyamika, unayo?
Hapana, bado ndio tulikuwa kwenye process.
Yaani huwezi ukasema huyu ni mke wangu kwa sababu tuko kwenye process ya kuoana.
Mheshimiwa, swala ni hivi.
Utasema huyu ni mke wangu kwa kuwa nina cheti cha ndoa.
Mimi ili unasikia mheshimiwa, mimi mheshimiwa nimenunua nyumba kutokana na document. Hawa walioniuzia, huyu aliyeniuzia nyumba ameniuzia na taratibu zote alifuata, na amesema wewe Michael endelea kufanya shughuli zako ambazo zimeamuliwa na mahakama, endelea kukusanya kodi yako kwenye nyumba. Hata kwenye maelezo ya mahakama humu imeeleza kwamba nenda kakusanya kodi zako kwa wapangaji waliopo pale. Na wapangaji waliopo hapa mimi sijamtoa hata mmoja. Sijamhamisha hata mmoja aseme kwamba mimi nihamishwa na Michael. Sijawatoa, ila mimi niwaambia atakayelipa kodi kwangu tutaendelea na shughuli za hapa, lakini siwezi kumtoa mpangaji yoyote hapa kwenye nyumba, na hajatolewa mpangaji aina yoyote.
Sasa Michael, na maelezo marefu, hii swali langu dogo tu. Hii nyumba unaimiliki, una hati?
Hati ninayo, hajabadilishwa jina.
Sema uko katika process wewe, imekwama kwa msajili, ikawa inasubiri hukumu kutoka mahakamani, katika ambayo ndo hii inaeleza.
Niko kwenye process.
Lakini sasa hapo ni kwamba yeye sio mmiliki, kwamba yeye yuko katika process kama ulivyosema kisheria, kwamba huyu ilikuwa inasubiria hii ambayo mahakama imetoa mwongozo, lakini juu ya hapo hapo kukakatwa na rufaa. Hii unaweza ukaisoma mheshimiwa, kama nisome naweza nikasoma, ambayo inaeleza, lakini yeye si mmiliki.
Kwa Michael, wewe mmiliki sio mmiliki?
Mimi ni mmiliki mheshimiwa.
Una hati inasoma Michael Makanika Nyamika? Haisomi.
Sababu iko kwenye process, ndio tulikuwa tunaendelea kwenye process. Kwa sababu ikakwama kule walikuwa wanahitaji vyeti vya mahakama.
Michael, nikupe mfano gani? Nimesema mtu anakuuliza huyu bibi mkeo, anasema a, niko kwenye process ya kumuoa. Sasa atakuwa mkeo? Maana kutafutia mfano rahisi ili uweze kuelewa, labda wewe sio mwanasheria. Yaani ili mke awe mkeo lazima uwe na cheti cha ndoa. Useme nimetoa posa, nimemtongoza, niko kwenye process, nimetuma mshenga. Hizo ni taratibu. Sio kila aliyotuma mshenga ataoa. Sio kila aliyotoa mahari ataoa. Sio kila aliyotongoza ataoa. Ili uoe lazima uwe na cheti cha ndoa. Na kwa wale Wakatoliki kama mko hapa, kuna kitu kinaitwa consummation of marriage. Kwa wale Wakatoliki ndoa ukishafunga Lazima yule mwanamke umuingilie, ndio itakuwa imekamilika kuwa ndoa. Ama sivyo ukishindwa anarudi kwa padre anasema ndoa imeshindikana. Sio, umenifahamu? Sasa ili uwe mmiliki wa nyumba na ardhi lazima uwe na hati.
Hati ilisimamishwa.
Michael, una hati na jina la Michael Makanika Nyamika? Kwa hiyo wewe sio mmiliki wa nyumba hii. Hati inasoma Ali Muhammad Aldina. Lakini na Ali Muhammad Aldina naye si mmiliki wa nyumba hii, ni msimamizi wa mirathi ya marehemu Sheikh Aldina. Ukishakuwa msimamizi wa mirathi, kazi yako wewe ni kufuatisha yale marehemu aliyoyataka, kama aliandika ama aliwosia, ama kwa mujibu wa sheria zilizopo. Sio, umeelewa Mike? Ndio maana nakuuliza sana, wakati unaingia kwenye hii fracas hii, ulijua ina
Basi
wewe sio mtu wa Kariakoo?
mtu akawa mgogoro ulikuwa sijui.
Ulijua nyumba ya nani?
Ali Mohamed
Ya kwake.
na wazazi wao ilikuwa baba yao.
Kwa ulijua nyumba ya mirathi. Sasa ukishajua nyumba ya mirathi, ulijua warithi wako wangapi?
Walithi kutokana na takwimu wao walisema wako 11.
11. Ulikutana nao warithi 11.
Baadhi ya wengine tulikutana nao, wengine walisema hao walithi kwamba bana haina shida kwa sababu wengine walikuwa mbali, vikao vya kukaa pamoja kila siku, sisi ndio tunasimamia na taratibu zingine zinaendelea. Kwa sababu kusema tukutane mtu mmoja baada ya mwingine inakuwa ni shughuli, wengine hawapo, wengine wako wamesafiri, kwa hiyo inakuwa ni shida. Sisi ndio tunasimamia kila kitu, hamna tatizo lolote. Ndio.
Walikuthibitishia wao watamaliza kila kitu.
Ndio.
Na mpaka leo vimemalizika?
Na vimemalizika, lakini bado kuna mgogoro, kesi mahakamani.
Kwa bado kuna mgogoro. Sasa mimi nalisema kwa Watanzania wote, ukinunua nyumba ya mirathi uzingatie kwamba msimamizi wa mirathi sio mmiliki wa ile nyumba. Ile nyumba ina warithi. Inawezekana msimamizi wa mirathi naye ni mmoja kati ya warithi, inawezekana kuna warithi sehemu nyingine. Kwa Mtanzania yeyote ananunua nyumba ya mirathi afanye jitihada zote akutane na warithi wote waliosafiri, awafuate waliko. Mtu mmoja Kigamboni alikuwa ananunua kiwanja kina warithi 43. 40 alikutana nao, watatu aliwafuata Zanzibar kwenda kuwaona uso kwa macho na kuhakiki. Ili unafanya transaction, wewe unafanya transaction na watu 11, ufanyi muamala na mtu mmoja au watu wachache.
Mweleze kila
Shehe, utaenda kuzungumzia Msimbazi polisi kufanya mchezo eh?
hapana, kuna sema
Mimi nazungumza, usizungumze. Usijui na vijana hapa? Shehe, usinipelekee huko.
atwende huko.
Kwa hiyo ukizungumza na kusikiliza we. Sasa mimi nikizungumza tunaanza jambo lingine. Kwa hiyo ukinunua nyumba ya mirathi, hakikisha unanunua kwa warithi. Sawa sawa? Sasa hii nyumba ina msimamizi wa mirathi lakini ina wasia kuanzia mwaka 2007.
Mimi si mheshimiwa wala
Ndio nasemaje? Si ndio nyumba ya mirathi? Unaanza na msimamizi, unakutana na warithi, unauliza warithi, hii nyumba inarithiwa Kiislamu? Inarithi hivi. Kwa mfano sasa, wewe ukisikia jina Muhammad huoni kama jina la Kiislamu? Kuna sharia ya Kiislamu. Kwa hiyo kama kuna sharia ya Kiislamu, kama mtu amekufa anataka kurithiwa Kiislamu, kuna mgao wake kwenye sharia. Kwa kama unanunua kitu cha shilingi 10, wewe unayenunua lazima ujue na wakili wako akuongoze kujua katika hii shilingi 10 nitaigawaje, kizuka anapata kiasi gani, watoto wa kiume kiasi gani, watoto wa kike kiasi gani, ndio ili biashara yako iende sawa sawa. Huwezi kununua nyumba ya Muislamu ana watoto 10, 6 wa kiume, 4 wa kike, wewe kwa shilingi moja moja. Sio kazi yako, ni kazi ya sharia kwa imani ya yule aliyefariki. Mtu kaacha wosia na watoto 10, warisi 8, wawili sitaki wanirithi. Wosia ule haujapingwa mahakamani. Lazima wewe kama mnunuzi ujue.